Ambalo liliiti ambalo ndo mara ya kwanza sasa umetia hiyo saini yako na likafumuka, yani sasa watu wakajua sasa huyu bwana kashindikana.
Sasa hiyo hapo kwenye 2015 na 16 ile na mpapapa ya Gigy Money.
Ah, kumbe wewe ndo ulileta kizaazaa kile.
Ile ndo kizaazaa kilikuja likafumuka. Baada ya kufumuka nikasema Mungu naomba ili goma liendelee kufumuka.
Eh bana.
Likafungwa.
Sema
Ripoti ikafika BASATA.
Likala kifungo. Baada ya kula kifungo nikasema da ndo kwisha mimi. Lakini likatoka dude fulani hivi, sijui ilikuwa la Alikiba ile, sijui la Diamond, sijui la nani. Likafumuka, nikasema basi mimi ndo basi tena.
ushaondoka.
Ndo nishaondoka.
Sema tukibaki hapo kwa Gigy Money hapo, nitataka uniwekee vitu viwili sawa. Gigy na huyo dada wa Kimambo on the beat. Kwanza Gigy Money anaonekana kama msanii fulani hivi, yani hapa hamna kitu, hapa ni msanii fulani mieyusho mieyusho, hajui kuimba wala nini, anatupigia pigia kelele tu. Hebu muangalieni udada yuko live TikTok. Ila wewe ndo mtu ambaye ulimspot ukatuletea sisi Gigy Money. Hem, tuambie ukweli, uliona nini kwa yule binti?
Kiukweli kwanza by the time hapakuwa na mambo ya ma TikTok sana, ma live manini. Ila Gigy Money yeye hata alikuwa bado hajatoa nyimbo yoyote, alikuwa na nyimbo yoyote.
Sawa.
Kwa hiyo yeye alikuwa anafahamika kama yani tayari kwenye TV tayari watu walikuwa washaanza kumfahamu kama video vixen nadhani. Yes. Kwa hiyo kutokana na vixen wake na ile idea ambayo alikuwa ameipata, alikuwa pamoja na Mario, alikuwa na Mario. Idea aliyopata ya wimbo na nini na nini. Tukaona mbona hii style ya muziki inamfiti huyu mtu jinsi alivyo na matashtiti yake. Hebu tujaribu kuifanya tuone itakuwaje. Kwa hiyo tukaitengeneza, tukairekodi, tukaitoa. Ni mizuka tu.
Ilikuwa ni mizuka tu.
Sio kwamba yani kwamba
So yani haukuona kitu chochote ndani ya Gigy Money cha kifundi yani.
yes, ila tuliona kwamba huyu jinsi alivyo na nyimbo jinsi ilivyo pengine inaweza ikawa kitu mtaani.
Nani aliandika? Ulimsaidia kuandika au aliandika mwenyewe?
Mario by the way ndo aliandika.
Ah, ndo aliandika ile.
Idea yote kila kitu Mario.
Lakini baadaye ni ufundi wako ndo tukafanya tukaona Gigy ana kipaji, ama ni kweli baadaye baada ya kurekodi naye ukagundua kumbe ana kipaji?
Sasa hapo ni ushirikiano watu watatu.
Ehe.
Nilikuwa mimi, Mario alisaidia sana katika masuala mazima ya kupitisha njia na nini na nini, si unajua? Yes, na yeye mwenyewe msanii.
Okay.
Yeah, lakini from there kazi kubwa ilibaki nao mimi kwa sababu baada ya hapo kipindi hicho unajua lazima producer umix mwenyewe nyimbo, ufanye kila kitu mwenyewe by the time kipindi chetu sisi, yes.
All right.
Kwa hiyo hapo niliteseka nayo nyimbo, lakini so far ikatoka ikaiti.
Na
Ndio kama hivyo wanakupa stories zikaja nyimbo za watu wakubwa ambao unajua kipindi hicho zikitoka nyimbo hizo wewe unabidi utulie kwanza.
Sikilizie. Na malipo yalikuwaje? Ulilipwa?
Nyimbo zikaendelea baada ya zile kuiti ya mtoto Gigy ikaendelea tena kuiti. Nyimbo ikatoboa mwaka. Miaka miwili nyimbo inatoboa miaka miwili kweli bado tu inaiti. Yes, kwa hiyo ikawa ni nyimbo ambayo imetutoa watu wengi, imenitoa mimi, Mario kasikika mule, Gigy Money mwenyewe, Luka Swahili director ndo katokea kwenye ile ile nyimbo. Yeah.
All right. Ilifanyika kishikaji au kulikuwa kuna malipo? Gigy alilipa?
Kishikaji tu. Sasa mizuka.
Okay. Kwa kweli.
Eh bana, siku ambayo Harmonize amepigiwa simu na Rose Ndauka ulikuwa upo naye studio eh? Kwa sababu ya collab eh?
Sikumbuki hiyo.
Rose Ndauka anasema ilikuwa studio kwako pale, alikuwa amekuja kwa ajili ya kufanya project kwa akamvutia Konga Konde ili adumbukize verse. Zani Konde kama akaanza kumletea madoido nini, anajigeuza geuza, bwana sikia bwana, afu hiyo ngoma ni nini? Akaongea ongea maneno maneno hapo ambao kwa namna moja ama nyingine kwa maelezo ya Rose Ndauka alisema ni kama jamaa alimtukana. Na ilikuwa studio kwako. Kwa hiyo wewe kwa sababu upo hapa ni vyema ukathibitisha kwa sababu yeye aliongea na wewe ulikuwa kama shahidi kwa sababu ilitajwa studio kwa
Sasa kiukweli studio kwangu kiukweli sikumbuki kama Rose Ndauka alishakutana na Harmonize studio kwangu.
Kwenye simu alivutiwa Konga.
Alivutiana simu.
Yeah.
Sasa mimi nitajuaje kama hapa ndo anaongea na mtu fulani?
Ah, si anasema iliweka loud kwa hata sauti hata kilichoendelea kilikuwa kinasikika.
Kwa kweli mimi hata sikuzingatia yeye. Mimi mara nyingi mimi niko studio. Studio kwangu kama unapajua kuna sehemu ya nje ambayo watu waga wanakaa wakifika, alafu kuna sehemu ya ndani ambayo yes.
Si ni hapa magorofani?
Alafu kuna sehemu ya ndani ambayo sasa watu ndo wanafanya kazi. Kwa hiyo kipindi namtengenezea Rose Ndauka album yake, EP yake, mimi muda wote niko studio ndani. Kwa hiyo kuna maongezi yao mengine ya kimanagement na nini na nini na walikuwa wanafanya wenyewe.
Mimi ambacho nilichokisikia kwa sababu ile interview ilifanyika hapa na mimi nilisikia alichokizungumza Rose, anasema Baada ya kutokea hizo sintofahamu, kwa maana kwamba Harmonize kuzungumza maneno ambayo yeye aliyaona hapana, kutokea kidogo kama watu walisigana sigana hivi katikati hapo, lakini baadaye pakatokea pia kupigwa pigwa simu, simu zikawa zinaita sana, na sehemu ambapo simu ilipoita ni kwako.
Yeah.
Harmonize alikupigia wewe simu na nataka nijue ilisemaje hiyo simu ya Harmonize,
Si kweli. Si kweli mimi kwangu sasa kana watu waongee wao alafu nipigwe tena mimi simu, unaona ina make sense?
Kwa nini uhusishwe wewe?
si kwa sababu wewe ulikuwa studio
Yaani kwa sababu kama umehusishwa wewe manake mchongo ulikuwa unahusika.
Si kweli. Kusema kweli mimi sijapigiwa simu. Yaani hiyo simu ya nani sijapigiwa.
Ya kina Harmonize
Ila nilisikia tu wao wenyewe walikuwa wanalalamika kwamba bwana fulani nimempigia simu kwa ajili ya 1 2 3 4 5. Nyimbo hata hajasikia lakini hivyo.
Ukajibu vibaya.
Kwa story zao sasa. Lakini mimi sasa yes, lakini mimi kama mimi kupigiwa simu sijapigiwa simu.
Wow, kina hapo ndo story za Rose Ndauka manake.
Mimi kama mimi binafsi sijui eti sijui kushuhudia matukio, sijui kuwashuhudia wawili, sijui kuona.
Hivi ukiwa kama producer, mfano project ambayo imeletwa labda studio kwako, mfano kama hivyo Rose Ndauka ambavyo alitaka Harmonize afanye naye kazi, then Harmonize akachomoa, na maneno ambayo yanakuwa yanaendelea baina ya msanii na msanii yanavyokurudia kwako ukiwa kama mmoja ya watu ambao pia umeiandaa hiyo project, we mchango wako unakuwa uko sehemu gani kwenye kukamilisha hilo liwe?
Yeah.
Kwa sababu kama Rose Ndauka aliona kwamba Konde humu ataua, as a producer pia una mamlaka yako kusema kwamba bwana sikia bwana Konde bwana ukitia verse mtu tunaondoka. Wewe kama producer nafasi yako hapo uliichezaje? Uliuchuna kwamba ya bwana nyinyi mtajuana wenyewe?
Unajua kwa nini? Hujui wao. Kumbuka Konde ana management. Si unajua eh?
Nakujua.
Kumbuka Rose Ndauka ana management.
Ndio.
Kwa hiyo ni masuala ya kimanagement, ni kuingilia mimi producer. Si unaelewa? Yaani nitakuwa kama wewe Kimambo vipi? Mbona ingilia biashara isiyokuhusu? Si unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo labda tuseme labda JR leo kama msanii, alafu nimfuate Rose Ndauka nimwambie Rose Ndauka JR anataka uimbe naye collab nyimbo mtafiti mtaua. Nitakuwa nimeingilia sana. Yaani kwanza ataona kama bwana huyu jamaa mbona kama anatumudu sana. Unajua ile? Kwa hiyo kutengeneza ile mazingira ya kibiashara, yani kwenye biashara yoyote hutakiwi kuonyesha kwamba hata kama mtu namudu, lakini haitakiwi kuonyesha kwamba huyu mtu namudu kweli, yani namudu, si unajua ile?
ndio.
Kwa hiyo lazima kuwe na mipaka, lazima kuwe na heshima, lazima kuwe na misingi, yani fuata tu protocol. Kwa mfano let's say labda una manager, alafu mimi najua wewe nakufahamu, nikikufuata wewe moja kwa moja, bwana fulani nataka 1 2 3 4 5 6, utaona nimedharau management yako. Kwa hiyo utaona nimedharau system ambayo umeitengeneza. Lakini njia nzuri ukiona fulani si mimi nakufahamu, alafu nimeanza na manager wako. Actually utaona bwana Kimambo, si ungenicheki tu mwenyewe, lakini unavyosema hivyo ungenicheki mwenyewe, muda huo unasema I appreciate umemcheki manager.
Manager. Wewe haijawahi kutokea collab yoyote ambao wewe umewalinki wasanii kwamba wewe humu ukiweka fulani itakuwa noma bwana, kuna dude la fulani hapo unaweza ukaua humu?
Umeona? Collab nyingi nimelinki wasanii wakiwa studio.
Yaani unamwona fulani kakaa nje, mwingine yuko ndani.
Yaani let's say labda nikizungumzia ile collab ile.
Si ishatoka?
Kama ishatoka sema.
Ishatoka?
Acha tuachane nao. Kuna msanii haijatoka.
Imetoka haijatoka?
Okay, sawa.
Kuna msanii yupo studio let's say, na mwingine yupo hapo hapo studio. Alafu nimetengeneza muziki. Huo muziki uliotengeneza huo alivyopita, naona kabisa huyu anaua.
Kapita mwingine lakini unaona yule kule ndo noma.
Au yule anaua, let's say chorus labda verse ya pili.
Okay.
Si ndio?
Na walinki tu. Kama producer nawapa, anaambia bwana unajua hii kika hivi hivi kuna hivi hivi hivi.
Na hiyo upiti kwa management ni wasanii kwa wasanii kwa maana bwana, hey, hapa noma.
Si tupo hapa hapa studio.
Hiyo ni hadi wawepo studio.
Wapo studio. Lakini sio eti mpo studio, mmefanya kazi wote wasanii wakubwa. Alafu mimi producer nimcheki yule msanii mkubwa mwingine. Bwana, kuna dude la fulani hapa.
Kuna dude la fulani hapa.
Kwanza yeye mwenyewe kama huyo msanii labda wana washikaji atakuuliza kwa nini hajanicheki yeye? Sijui unanielewa?
Mse.
Nakuelewa.
Kwa hiyo mtu anaanza sasa collab ya fulani.
Unazua taharuki.
Kwani hiyo nyimbo ni ya kwako Kimambo? Hapana. Kwani hajanicheki, ananiogopa au ananidharau? Kwa hapo msanii anakuwa na maswali.
Kwa ndo maana wewe kwenye issue ya Rose Ndauka na Kodo kama utulie kimya watajuana wao.
Issue yao mimi watajua. Kwa sababu walianza kuchekiana wao wenyewe. Sasa mimi yeye ni usu.
Sasa pale wakati ndo kina Rose wanaongea, unawasikia watu wanalalamika. Wewe take yako ilikuwa ni nini? Uliwashauri nini? Kwa sababu najua lazima tu walikushirikisha katika namna yoyote ile. Kwa bwana Kimambo huenda hata kutaka ushauri tufanyeje. Take yako wewe ilikuwa ni nini kwao?
Baada ya hizo action zao, mimi nikaambia tuna tukafanya kazi tukaimaliza, tuendelee na mambo mengine.
Lakini dude lenyewe Konde alikuwa na fit kweli.
Somehow alikuwa na fiti.
Kwa mbali.
Before sijauliza nataka kuuliza. I wish kujua ni collab gani ambayo walikuwepo wasanii hapo hapo ukasema sawa ya kwako, lakini akifanya chorus jamaa ataua. Ambayo ishatoka sasa.
Kuna moja ni kubwa sana, haijatoka lakini naijua ni kali. Kuna nyimbo moja alifanya Jay Melody, akaja akaimba na Marioo.
Okay.
Ikawa bonge moja la goma.
Hiyo tayari imetoka au bado?
Hiyo bado.
Zilizotoka?
Zilizotoka, ni mbaya nianze kukumbuka, ni nyingi. Ni nyingi sana.
And it's been a while.
Kuna manyingi mboa kina Maua na Billnass, eti Maua. Nani Dawa City yule na Billnass.
Okay.
Kuna nyimbo bwana ni nyingi. Mimi nikikumbuka collab zangu nyingi,
Lakini kuna moja kubwa ambayo iko kwenye akili yako kwamba mimi ndo chanzo cha.
kuna kwa mfano ile ya Shetta, Jux na Mr Blue. Pale Baisa na Jux ni watu ambao niliona bora tuwaunganishe tu pale wafanye collab.
Na ikawa na ilikuwa kubwa.
Walikuwa hawana wana wale.
Wale wanauana. Yaani ushikaji ile yenyewe. Kwa hiyo mimi ilikuwa kama tu kumsukuma mlevi, si unajua?
Na wakati unapatia kwamba inabidi walikuwepo wote studio.
Hapana. Sasa hiyo kwa kipindi hicho, kwa sababu tayari Jux, Baisa wana communication nzuri. Mimi nikamwambia na Shetta, nikamwambia bwana Shetta, hebu tumcheki Jux na Baisa hii nyimbo tumalize. Kwa wakati anamcheki tunaongea, "Hey bwana, hey, tu, hey, hivyo hivyo, hey, poa poa, sasa Shetta vipi? Ah, mimi nakuja sasa hivi, kama vipi tumalize, nakuja, hey, hivyo."
Ile kishikaji.
Yes.
Sawa, tukibaki hapo.
Bana, ngoja tulianze kwanza sala tatu la Planet Bongo. Washikaji zangu, sala hip hop linafuata sasa hivi dakika 0. Professional DJ Dea yuko hapa. Remix au ilikuwa ni official song? Kwa sababu pale kuna Aibu na kuna Hatufanani.
Hatufanani. Yes. Hizo sasa ambazo ziko kibongo bongo. Wakazi pia alifanya nadhani. Yes.
Lakini hizo ni official songs.
Official song.
Aibu na Hatufanani.
Yeah.
Hapa alikuwa pana remix nyingine.
Kulikuwa na remix. Remix kumaanisha kwamba ile beat ya Shetta ile sasa nili upgrade kidogo, kuna baadhi ya vitu nilivyo upgrade ambavyo ndio maana watu walikuwa wanasema mbona beat zimefanana? Hizi beat mbili tofauti ila zimefanana. No, ni beat moja. Sema ya Shetta nili upgrade kwa sababu kulikuwa na watu wengi wa kurap.
Alokucheki ni Shetta.
Ambao wanao rap.
Shetta ndo alikucheki afanye ile ngoma ya biti ambayo imetumika kwenye Aibu.
Yes. Yeah. Yes.
Alikwambia nataka ile biti.
Yeah.
Kumbe aliyataka mwenyewe.
Of course. Na ukiacha yote, by the time unajua ni makubaliano kati ya msanii na producer na msanii na msanii mwenzie.
Ndio.
Sio kwamba alinicheki mimi afu hakumcheki Nandy. Unajua kuna mahusiano pia. So alimcheki Nandy, akanicheki mimi, bwana naomba nifanye hichi kitu, tukafanya.
Sasa kama between Shetta na Nandy ilikuwa hivyo, mimi ninavyokumbuka ile ndio ilikuwa kama sababu hivi, ilikuwa ndo sababu kubwa Nandy ilipelekea wewe usifanye kazi na nani na Yemi Alade, kama niko sawa, ilikuwa ni ngoma ile ile.
Yeah. Yeah. Ndio ngoma ile ile.
Kilitokea nini mpaka kwa Yemi Alade ikatokea shoti kubwa kiasi kile, yani kwamba ndo hamna tena michongo?
Okay, before kulikuwa na ile nyimbo ilikuwa nataka iwe ya kwangu mimi binafsi.
Aibu ulitakiwa uimiliki wewe.
Yes. Yeah. Kwa hiyo niliongea, kuna mwandishi mmoja alikuja studio akatuandikia verse ya Nandy.
Okay.
By the time mambo ya THT yale na nini, kaenda kwa marehemu Mzee Ruge, kamuomba bwana, mzee na 1 2 3 4 5 na kitu hichi hapa, naomba, kwa sababu hapo by the time nishaongea na Nandy, lakini inabidi pia niende pale kwa sababu ndio uongozi ulipo.
Okay. Okay.
Naomba Nandy aniingizie verse. Akiniingizia verse na uwezo wa kumpata Yemi Alade kwa sababu tayari nishaongea naye, nahitaji collaboration kati ya Nandy na Yemi Alade, lakini nyimbo hiyo ya kwangu.
Sawa.
Nazo njia za kuipush tayari najua wapi naipeleka.
Sawa.
Mzee kaisikiliza ile beat akaniangalia akasema, "Eh bwana, nimebless.
Kafanye.
Kafanye." Kwa mizuka ya studio sasa, unajua mimi mara nyingi sipendi kuwa binafsi. Mizuka ya studio nikaona Nandy alivyo vibe nayo akaniambia, "Kimambo tutatengeneza nyingine hii ya kwangu."
Hapo ndo alipokutoa. Hapa tutaua hii.
Hajanitoa by the way, kwa sababu najua na uwezo wa kutengeneza nyingi kama zile. Yani unajua by the time unajua kwanza hata ile style ya muziki.
Okay, okay.
Yes, nimeintroduce ile style ya muziki, na ile style ya muziki sitaki kuongea vibaya, lakini pia imeleta baadhi ya producers ambao siwezi nikawataja.
Okay.
Kuna baadhi ya producers wamezaliwa kutokana na ile style ya muziki ambayo mimi nilikuwa naitengeneza.
Sawa.
Wao wenyewe wanaweza sikiri Lakini ndo hivyo, ndo ukweli. Kwa hiyo nilikuwa najua naweza nikateza tu kesho nyingine asubuhi, kwanza hata store yangu tu ya mabiti nayo biti ambayo anaweza akaimba tena Nandy na Yemi Alade. So no problem, acha arekodi yeye. Kwa hiyo na mimi nikamwambia poa, so issue sasa tutafanyaje? Na ndo msanii umeipenda na wewe ndo unataka unibless tena nyimbo yangu mimi. So nikamwachia akafanya nyimbo, ikafanya vizuri hivyo na hivyo, Wakaja sasa upande wa Yemi sasa, kwa sababu nyimbo ilikuwa ya kwangu.
Upande wa Yemi ilikuwaje?
Yemi alivyoona nyimbo kama vile nimemtumia malinki nini, akaona mbona nyimbo ishafumuka ishaondoka afu mimi sipo. Kwa hiyo nataka nikae remix. Nikamwambia so remix, naomba nitengeneze nyimbo nyingine. Kwa hiyo akawa open mimi kufanya tu nyimbo nyingine, washirikiane tutoe nyimbo ziondoke. Yeah.
Ambao hawajafanya.
Bado haijafanyika mpaka leo tunavyoongea, sifikiri, ila mambo tu yamekuwa mengi, alafu na yeye mwenyewe si unajua.
Bado unafikiria.
Ye mwenyewe nani? Nandy Yemi.
Yemi. Unajua msanii abaki vile vile kila siku. Kila siku anazidi ku
Watu wanasema alikunja. Watu wanasema kwamba aliona da Kimambo mwanangu dude kama hilo umemtunuku mwanao unaleta Utanzania.
kukunja, huwezi kuamini. Hamna kukunja. Wenzetu nao kidogo si unajua msanii ukishakuwa mkubwa tu unakutana na vitu vingi, mambo mengi, kwa hiyo unakuwa na uelewa wa haraka haraka. Kwa hiyo hakukunja by the way, kwa sababu kuna kipindi nakumbuka nilituma tena biti, nilituma biti kwake ili atie sauti.
Okay.
Shida ikawa tu session za kurekodi hivi mambo kule, mara yule producer yake, mara huku, mara London, kaenda London sijui mara nini nini, safari zake na yeye kutokupoa, kupumzika, kutulia nini, si unajua. So mambo yakawa ndo mengi, ndo kama
Kabla hatujamwacha Nandy, kunacho kipindi mimi nakumbuka kipindi kile namkuta sana Jay Melody kwa Kimambo. Ni kipindi ambacho session nyingi sana za Nandy, nyingi sana, almost zote kipindi hicho lazima ulikuwa mkute Jay Melody pembeni, either anakaa kama mtunzi au mtu tu ambaye anashauri kwenye hiyo production.
Yeah. Yes.
Na za Jay Melody ilikuwa ni aghlab sana kumkosa Nandy. Sijui kwa sababu ya huo THT unaozungumza na vitu vingine kama hivyo, ila kama familia.
Walikuwa kama familia wale, walikuwa kama familia, yes.
Ila baadaye wakaja wakawa wanakuja studio kila mtu kimpango wake, na wewe ukayashuhudia yote haya.
Yeah.
Hii ilitokana na nini hii? Yaani wanakuja wote alafu baadaye wakawa hawaji, lakini wewe uko una rekodi, alafu watu wakawa wanazungumza mtaani kuna cheche pale.
Sasa hapo nizungumze ngo ipi?
Chagua. Kwa sababu mimi ninachokijua walikuwa wanakuja kwako na waona, na wakawa wanakuja mmoja mmoja hauwaoni. Tujue ni nini kilitokea hapo.
Ngoja. Wakati wanakuja siwaoni, nakumbuka ndo muda ambao pia Jay Melody ameamua sasa na yeye aanze kufanya kazi zake rasmi, azisukume kwa spidi, kwa nguvu na nini, kwa sababu unajua support kubwa ya Jay Melody zamani wakati yupo THT ilikuwa support kubwa pia inatoka kwa marehemu Ruge.
Okay.
So unajua so by the time Ruge alivyoondoka, mawazo ile bwana, so unajua mtu kishamzoea alafu huyo ndo mtu alikuwa anakusupport na nini.
Okay.
Kwa hiyo ikaenda, by the time sasa ameshatulia, kichwa kiko sawa, ikabidi sasa naye sasa aanze kuamka upya, afanye kazi zake binafsi, aanze kutafuta connection yeye kama yeye upya. Kamtafuta manager yule alikuwa Malamsha, ni Malamsha mpaka leo. Kwa hiyo baada ya kumpata manager, hizo connection ndogo ndogo, radio wapi, sasa watu kuwapata kwa face ile, unajua kujua naye, unajua kuwa sehemu mtu anakusaidia kupushi, na ukiwa unafanya mwenyewe ni tofauti. Ukiwa unafanya mwenyewe sasa unakuwa unajua na watu kama hivi. Mimi ningekuwa na management, maana yake ningekuwa sikujui. Ina maana wale ndo wangekuwa wamezungumza na mimi, nimekuja tu hapa kufanya interview.
Yeah.
Ila kwa kuwa nakufahamu, tukiwa unafanya umenipigia simu direct na kufahamu.
Ndio.
Kwa ndo Jay Melody sasa alivyoanza. Kaanza kufahamiana na watu in person. Kwanza sasa safari yake yeye kama yeye mpya. Kwa hiyo sasa unajua hiyo ndio inakukeep busy, kwa sababu unakuwa kama ndio umeanza game upya. Inabidi uandae nyimbo zako. Unapokutana na watu wanaanza sasa nao wanakushauri, kwa nini usifanye hivi? Inabidi ukutane na producers tofauti tofauti. So unajua wakaja kukutana na Jini, wakatengeneza chemistry nzuri, wakatengeneza nyimbo ikahiti, ya kwanza, ya pili ikahiti, ya tatu ikahiti, safari yake ikawa imekolea. Yeah.
Hivi zile story kwamba Jay alikuwa haoni kama Nandy anamsaidia katika engo ya kwamba katika engo ya kumjenga kwenye kiwanda, Unajua msanii akiwa mkubwa, ngoja nitoe mfano mwepesi sana. Diamond ametuaminisha sana kuhusiana na quality ambayo anayo Mbosso, kwa sababu sio kama tulikuwa tumjui Mbosso alipokuwa WC, alipokuwa kule kwa Mkubwa na Wanae, lakini Diamond ametuhakikishia kwamba huyu ni bora, sio tu mzuri, ni bora. Watu wanasema kwamba Jay alikuwa hafeel kama Nandy alikuwa anasababisha kupiga msasa hiyo watu waone ile pure talent ambayo anao zaidi, yeye alikuwa anajitoa zaidi kwa Nandy. Sijui kama hiki kitu ulikiona au ulikisikia kama cha Rose Ndauka.
Unajua vitu vya wasanii personal, mimi sipendagi kuingilia. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi sio mtu wa kuficha ficha mambo. Yaani kwamba yani kuficha ficha jambo siwezi. Kwa hiyo swala la msanii mimi mambo yao huaga siyaingilii, mambo yao personal. Ikitokea sijui huyu kagombana na fulani, mtajua wenyewe. Ili nini? Nikikutana na huyu nisizungumze la yule, nikikutana na huyu nisizungumze la yule. Kwa hiyo nawaachia wenyewe. Kwa hiyo in short mimi mambo yao wasanii personal, maugomvi, sijui manini, vitu vyao siingilii. Sitaki kutengeneza matabaka ili nini? Ukianza kusikiliza tu la mtu mmoja, utaona la yule pale baya. Ukienda kusikiliza la yule utaona la huyu baya, itakupotezea focus. Utashindwa kufanya na wasanii hao wote kwa love. Ushaona? Kwa hiyo mimi ninachokifanya sitaki kusikia la yoyote. Kwa kuwa sitaki kusikia la yoyote, nia yangu niweze kufanya biashara ya muziki kwa love, niweze kufanya biashara ya muziki bila kuinterfere na vitu vyao personal.
Sawa. Nilikwambia nitarudi kwa yule dada yule wa Kimambo on the beat. Kwanza yule ushamtambua ni nani? Kwa sababu ushawahi kuniambia humkumbuki.
Kusema kweli akija hapa sasa hivi siwezi kujua kama ndo yeye.
Huwezi kumjua kama ni ndio. Lakini vipi sasa? Maana kama haumkumbuki na maana sauti yake inatumika na haokoti kwenye mirabaha. Mzee wangu Maybach Music anaokota ile, au zile yo the champions wale waliopiga ile mpaka leo wanachukua.
Hamnaga. Sasa utafanya waje watu kama milioni hivi, ni mimi, ni mimi.
Wewe utajua utafanyaje, lakini tunachokijua sisi kwenye mirabaha ana haki kwa sababu sauti yake inatumika.
Haya mambo yanaenda hata mirabaha. Sasa nikwambia hata mirabaha ya maproducer huwaga ni contract kwanza, makubaliano kabla ya swala halijawa swala. Sasa mimi hizi vitu tulikuwa navifanya kwa mizuka, tuna makubaliano. Ni sasa nyimbo ya Gigy Money ilivyoiti, nianze sasa kumwambia Gigi, sasa kwa kuwa umenani inabidi kwenye show twende wote. Umeona? Hamna uwezi kwa sababu hamkuandikishana ma contract, hamna nini.